E bana, Simba 3 Mbeya City 1. Aliye mbele yangu ni shabiki mwanachama klabu ya Simba. Simba wanakwenda nusu fainali ndani ya wiki moja, nusu fainali mbili. Shirikisho barani Afrika wako nusu fainali na CRDB Federation Cup wapo nusu fainali. Mzee wangu, nataka uniambie mchezo wa leo umeuonaje kwako?
Ya, mchezo ulikuwa mgumu naweza kusema, lakini pia ni mzuri. Tumeenjoy, timu imecheza vizuri, japo mpinzani naye alikuwa ana ugumu wake, kaonyesha ukubwa wake naye kwa kweli huko championship nadhani wengi wamewaburuza kweli kweli. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini nawapongeza wachezaji wa Simba, wamepambana, wamepambana, wamepambana kweli kweli. Tumechukua alama tatu safi kabisa, tumezidi kusonga mbele.
Watu wanasema leo Simba mliwangatia meno Mbeya City kwa sababu Mbeya City alimfunga Azam FC kwenye hatua hizi za mashindano ya CRDB Federation Cup. Kwako ni kweli mlimpania sana Mbeya City?
Hatukumpania sana sisi, tunachoheshimu Simba, kila timu inayokutana nayo yoyote ile lazima tucheze nayo kwa game plan. Mwalimu anaangalia game plan hii timu pinzani ikoje, kwa sababu lazima tuiheshimu timu yoyote ile na tunacheza nayo jinsi inavyokuja na sisi tunacheza nayo. Kwa mfano ukiangalia Mbeya City tulijichanganya akatufunga goli. Tulifunga goli, uongozi, benchi ya ufundi na wachezaji wenyewe wakaona hey, changamoto hii, wakaanza kupambana, wakapambana, wakapush, wakapush hadi tukapata goli tatu safi kabisa ambazo hazina chokochoko. Timu kwa kweli tuliona hiyo changamoto kwa sababu kama ulivyosema ndugu mwandishi wa habari, nani alifungwa Azam. Alifungwa Azam. Mbeya City sio timu mbaya, iliteleza tu ikashuka, lakini inavyoonekana inavyocheza wanacheza vizuri. Naamini watapanda msimu huu, msimu ujao watapanda, watakuwepo kwenye ligi. Wana timu ya ushindani hadi sasa. Naweza kusema
Nusu fainali kwenye ratiba inaonyesha Simba anasubiri mshindi wa Singida na kama sijakosea na Kagera Sugar. Vipi mnamtaka nani pale?
sisi yoyote yule kutokana na timu tulivyo, timu ya ushindani, yoyote atakayekuja sisi tunahakikisha tunamfunga na tunazidi kusonga mbele. Yoyote yule.
Yoyote.
Sisi tuna uchu sana na kikombe hichi, tunakihitaji. Safari hii hatuhitaji kuacha kitu. Hiyo unayoona kombe la ligi kuu hilo tunalitaka, ili hapa tunalitaka. Kwa hiyo tutaanza nalo ili bila shaka uongozi uko vizuri, timu inacheza vizuri, wachezaji wote wana mahaba, wanahitaji kuchukua hichi kikombe. Na sisi mashabiki tunapambana, tunashikamana, tunajaribu kuhamasishana tuweze kujitokeza viwanjani kuisupport timu. Kama unavyoona timu inacheza vizuri, tunazidi kusonga mbele kama hivyo.
La mwisho kabisa nataka uniambie kiwango cha Joshua Mutale leo ulivyokiona. Wewe ni mshabiki mwanachama klabu ya Simba, umeridhika na kiwango chake ama kuna kitu kimepungua kiongeze, ama kuna kitu kimezidi apunguze?
Kiwango chake kinazidi kuongezeka kwa sababu kwa kweli alikuwa ana changamoto nyingi hapa katikati, lakini nimeona leo kapambana kweli kweli, mikimbio yake ilikuwa safi, zile pasi alizokuwa anatoa at least zinakuwa zinawafikia baadhi ya wapinzani, kwa sababu mechi za awali ya nyuma, hapo awali alikuwa anapoteza sana pasi, anatoa pasi ambazo hazina macho na mikimbio, alikuwa anafanya mikimbio mingi ambayo haina maana, lakini naamini benchi la ufundi ndio ambao wako nao muda wote, wanazidi kumcoach, anazidi kuwa vizuri. Kwa hiyo tuzidi kwenda naye hivyo hivyo hadi mwisho wa msimu. Uongozi na benchi ya ufundi ndio watasema kama bado tuendelee naye kuwa naye au vipi.
Bwana mimi asante sana, ngoja niongee na Simba wengine.
Nashukuru sana.
Bwana poa.